Na mtazamaji, maelfu ya wanafunzi wa darasa la 4, 8 na wa kidato cha 4 wanapojiandaa kurejea shuleni Jumatatu ijayo, wenzao katika shule kadhaa katika eneo la Baringo Kusini hawana uhakika wa kurejea masomo. Shule zaidi ya 5 katika eneo hilo zimemezwa kabisa na maji na haziwezi katu kutumika kwa shughuli za masomo. Alan Ochanda amezuru baadhi yazo na sasa kama anavyoripoti ni kwamba wazazi wanaitaka serikali kutoa mwelekeo haraka ili watoto wao wasisalie nyumbani.
Shule ya upili ya Salabani katika eneo hili la Marigat katika kaunti ya Baringo kwa miezi mitatu sasa haiingiliki wala kukalika, kwani imemezwa kabisa na maji. Ili kuingia hapa ni sharti utumie boti kama hili. Kitendawili kilichoko hata hivyo kikiwa ni jinsi vipi wanafunzi wa kidato cha nne hapa watatumia wote maboti, na hata wakiyatumia wataketi wapi?
Shule itafunguliwa na kama hakuna madarasa, watoto watakuja kwenda na meli mpaka huko, kisha ikienda kwa meli wataenda kusomaje na maji na jaa madarasa? Kwa hivyo naamisa tu nyinyi kwamba kama shule itafunguliwa, heri mtafute juu chini, mtafute mahali watoto wanaenda kusoma ili masomo basi aende juu au masomo aende mbele.
Awali hii ilikuwa njia ya kuelekea katika shule hii, kwa sasa haipitiki, na sasa wakazi huchota maji hapa wakifahamu fika hatari iliyoko kwa kutokana na kushikana na ziwa Baringo, viboko na mamba aghalabu kufika hapa. Si Salabani pekee hapa, bali pia shule ya upili ya mseto ya Lake Baringo imefikwa na makuu, imemezwa yote na maji, na sasa wazazi wanahofia mustakabali wa wana wao ifikapo Jumatatu.
Labda wataweza saidiwa kupeleka shule zingine kama yenye iko karibu. Yangu iko secondary kama hii imezama hapa. Niko na watoto wawili hapa. Sasa nafikiri bado tunajaribu kuona itakuwaje. Ingawaje tumesikia kuna mipango fulani serikali inafanya kujenga shule ingine.
Watoto saa hatujui tutapeleka wapi kwa hii hata ukimwi hii nini corona imekuwa batali sana. Kwa hii maji imetuchukulia shule, kila kitu sote tumesomba tukaweka primary school na tuna mali ingine ambayo tutapeleka watoto. Tunaomba serikali atusaidie, atupee mali ambayo watoto tutaweka watoto wasomee.
Miezi miwili iliyopita, katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang alizuru eneo hili kutathmini hali, na ahadi yake kuwa serikali itatoa suluhu ya kudumu kwa kero hii ikawapa matumaini.
One is that we are rebuilding the school. And two, as the next plan, is that each student will have been mapped to another school, so that in case the schools were to open before the new facilities are ready, each of the children will have been mapped to a school, the parents will have been informed, and whatever time that we open schools, the parents will be knowing that their children has been mapped to this school in case the new facilities are not ready. But in case the facilities are ready, they will be knowing that the new school is in this particular area.
Hii ndio hali halisi katika baadhi ya shule hapa katika eneo la Baringo Kusini. Hapa niliposimama ikiwa ni mita 100 kutoka lango kuu la shule hii ya upili ya Salabani. Haiendeki, haikaliki kutokana na kumezwa na maji. Utekelezaji wa agizo la waziri wa elimu George Magoha la kufungua shule kwa wanafunzi wa darasa la 4, darasa la 8 na wale wa kidato cha 4 hapa katika eneo hili, ukitegemea kuwekwa pamoja kwa vichwa vya wadau wakuu katika sekta ya elimu ili kuweza kupata suluhu ya tatizo hili. Alan Ochanda, KTN News katika eneo la Baringo Kusini, kaunti ya Baringo.
Na mtazamaji, bila shaka ni hali ambayo inasikitisha mno. Natumai.